Hey guys, this is Mr. JB na leo kwenye show niko na nani hapa?
Huko na jamaa anaitwa Mungwana Haramu, yaani John Resa.
Okay.
Yes.
So John Resa, leo ni siku ya Gen Z demonstration marking the mwaka wa pili tangu ma Gen Z waweze kuuawa 2024 mwezi wa sita ambapo tulikuwa tuna reject finance bill. Okay, leo maandamano ya leo imekuadhiri kivipi?
Ni biashara imepotea sababu siwezi kulipa hata loan ile niko nayo. Katika mahesabu zangu zote zimepotea zote kabisa. So hakuna kitu kimeingia katika biashara yangu.
Okay, sasa una support hii maandamano ili tuweze kuongea na serikali isikize mwananchi?
Mimi maandamano mi naona sio mzuri ambapo hakuna kitu inaingia yoyote. Ambapo serikali yenyewe inafaa kujirekebisha. Na ile kusema mmepotea na pesa ni serikali yenyewe imejapanga, ni shida ni moja tu, kama wanaweza punguza miaka ya wafanyikazi, kwisha vijana wote watapata kazi.
So wewe unafikiria ni shida ya pesa kupotea ni kwa sababu serikali haijapanga kazi yake kivipi?
Ni serikali haijapanga, maana yake haijapanga miaka peke yake ya kufanya kazi.
Unasema retirement.
Retirement peke yake wameweka miaka mingi mbele. Wangeweka kama wakati wa Moi alikuwa miaka 50. Mtu vijana hao hivi kule ile industries hapa zote, serikali ministries hapa zote zinakuanga umefanya retirement, mtu amefikia miaka 50 aende nyumbani, vijana wao wamesoma wengi waingie nafasi.
So una si serikali ifanye nini?
Serikali inafaa kwanza itengeneze mahali pa miaka ndio vijana wote wapate kazi. Kama haijatengeneza miaka, vita itakuwa miaka enda rudi.
Okay.
Yes.
So ni njia gani tunaweza kwa sababu nimeona njia mingi tunasema ni kuenda kwa street kuandamana ndio serikali tusikize. Sasa ni basi ni suluhu gani tutafanya ili serikali iweze kutusikiliza?
Hiyo sio solution. Hiyo watazoea. Watazoea, watakuwa wanaenda kila mwaka mwaka kila mwaka bila kuzuia. Ambapo hiyo sio solution kwenda kwa street.
Sasa basi solution tufanye vipi? Kwa sababu tunatamani sana serikali isikize mwananchi na kilio cha mwananchi, kwa sababu kiukweli wewe kivyako uchumi iko namna gani kwa ground?
Uchumi kwa sasa ni mbaya zaidi. Ni sababu serikali haijajipanga.
So tutafute mbinu gani ya kuongea na serikali na iweze hiyo serikali iweze kutekeleza kulingana na wajibu wa mwananchi, kwa sababu sisi ndio bosi wa serikali. So tutumie mbinu gani?
Ile mbinu iko hapa kwa sasa. Wanasiasa ndio wanaharibu, wanafanya jinsi wasisikizwe, so wanachochea zaidi kupita kiasi. So kama wanasiasa wanaweza rudi nyuma kidogo, waache kuweka chumvi, ndio itakuwa jinsi watasikizwa, ambapo ndio unaona vijana wanauawa kimakosa, ambao hawafiki, sauti zao mingi hazifiki mbele, zinapotelea hapa katikati.
Okay.
Yes.
So wanasema wanasiasa au wako opposition leaders ama wanasiasa wale wako kwa serikali?
Wale wako kwa serikali wanapenda matumbo yao.
Okay.
Opposition.
Na kujua wanachochea kivipi, kwa sababu hiyo jambo umeongea ni jambo la msingi kabisa. Kwa sababu ukisema wanachochea ndio maana Gen Z sauti zao hazisikiki. Nataka kujua kivipi?
Wanasiasa wale ambao wako na uwezo, wewe hata wewe ukijaribu kutoa sauti hapa inapotelea hapa katikati. Haifiki huko juu, ambapo wewe unajaribu kujiondoa hadharani na wewe sasa unaonekana kama wewe ni mhalifu ambao usiwe mhalifu. Umenipata?
Sasa swali ni instead of kufanya maandamano tufanye nini ili serikali tusikize?
Instead ya kufanya maandamano, kwanza serikali yenyewe kwanza ijipange kwanza na isukumwe ijipange kwanza mambo ya miaka kwanza. Ikipanga mambo ya miaka, uchumi itarudi yoyote vizuri. Sawa?
Okay.
Yeah.
So wewe ni serikali tu ijipange.
Serikali ijipange.
Sasa Na kama iwapo serikali haitajipanga, kwa sababu ukiangalia ni kama serikali ishajiamini imejipanga.
Imefunikwa.
Sasa wananchi tumeachwa ama bado tuko na serikali?
Kwa sasa wananchi wameachwa. Sababu serikali inapenda matumbo yao peke yake. Hawaangalii raia wa kawaida. Maana yake unaangalia, hata ukiangalia nyuma ration ya kupandisha vitu wanapandisha kila mwezi kwa rent ya juu kuliko ukiangalia na value vile maisha vile iko na mshahara iko pale pale.
Okay.
Yes.
Na swali lingine, kulingana na wewe na vile wewe ni Mkenya.
Yes.
Wewe unafikiria hii miswada na miradi ambayo serikali inafanya inafaidi mwananchi kivipi?
Hii misaada serikali iko sawa, hata uongozi haikupatikana kwa raha. Kwa mkiangalia serikali hii kama nyumba kama zile za affordable, safaa sijengo kwa wingi, ambapo hii watu wengine watu wote wakuwe equal.
So ukisema ati mzazi kisijenge, kila mtu yote atakuwa anapata kazi. Hata watu tunalia kwa miaka 2 peke yake, hiyo nyumba zikianza kufunguliwa, basi watu wote watapata kazi.
Ndio nakuuliza, una support ile miradi ambayo serikali inafanya?
Ndio, na support.
100%.
100%.
Wewe kivyako SHA inafanya kazi?
Kwa sasa SHA haifanyi kazi.
Umejaribu?
Mzee wangu ni mgonjwa, nimejaribia kupitia mzee wangu ni mgonjwa. Amesema SHA haifanyi kazi, tumejaribu sana, SHA haifanyi kazi. Inabidi tuchange. Yes.
So kwa maoni yako ni asilimia gani ambayo unasema kwamba serikali imefanyia wananchi wa Kenya kazi?
Serikali imeanza ile miradi kubwa kubwa, lakini ndogo ile mwana mdogo mwananchi anaona haipatikani, haonyeshi. So ile miradi kubwa kama ujenzi, mashule, hiyo ndio inaendelea nayo. Ambao wamejipenda miradi kubwa peke yake. Alafu wanaangalia wale wa MCAs, ministers wanapotelea. Hii barabara yote imeharibika yote. Barabara za nje ya Nairobi ndio zinaonekana. Lakini ndani ya Nairobi ni chafu. Nairobi yenyewe afadhali uishi reserve kuliko kuishi mjini. Mjini takataka imejaa kila kona. Kiangalia. Mitaro yote, sewage yote ni mbovu.
Lakini kwa So hapo tuna blame rais ama au viongozi kama governor, senators, MCAs?
Mimi nasema tuna blame viongozi wadogo ama senators. Hao ndo wanaogopa rais. Hawafikishi report. Rais kazi yake ni kutangaza tu na kuamuria. Ako pale kama picha, kupelekewa maneno.
Okay.
Yes.
Kwa hivyo wewe una support kwamba rais aweze kupigiwa debe, aweze kurudi na kuendelea kufanya miradi yake kama kawaida.
Mpaka amalize. Ametingiswa, lakini lazima amalize. Amalize wakati yake.
Okay.
Yote iishe, ndio aweze. Mimi nampigia debe kama mimi. Nampigia debe amalize wakati yake, ndio hao wengine watingishwe. Maana hawa wadogo wanasema twende kazi na hawaendi. Hii angalia, wanasema pande hii ni msafi na ni chafu. Mpaka siku ile atapanga safari ya kuja upande hiyo, ndio waanze kufagia, waanze kutega mitaro. Na wampitisi barabara hiyo. Wampitisi, wanapitisia barabara nyingine ile ambayo iko safi.
Okay.
Yes.
Huenda si sauti inaweza ikapata rais kwenye amekaa pale Ikulu. Wewe ujumbe yako kwa mtukufu rais ni gani?
Mara mingi afikishiwi ripoti. Unachezea huko, inastukianga mambo ishafika, ishatendeka na already wakati imeisha. So mara mingi rais hapati ripoti.
Ndio nakuuliza ujumbe yako. Huenda hii video inaweza ikampata pale Ikulu, akaiangalia na akachukua tu, huwezi jua.
Yes.
So hivyo ujumbe yako kwa rais ni gani? Afanye nini?
Ujumbe wangu ajitokeze kutoka kila wiki, aache kukatalia huko nje. Atembee hata hapa town, kote ni kwake. Mahali tuko Nairobi, mahali inaitwa Shauri Moyo hapa. Ambao ajitokeze kila mwezi, at least atembee hiyo county ya Nairobi, atembee upande na upande. Asiwe anapea tunaenda mahali fulani. Kwenda mahali fulani hiyo wanajipanga, ambao wanafunika maneno yanakuja wanafagia fagia, ambao hawaoni miradi ile ambao wanaendelea. Marehemu Moi alikuwanga anastukia, kesho naenda Busia, kesho naenda Mombasa. Watu wanastukia ambao walikuwa wajipangi kulingana ujumbe wa rais. Sawa.
Na swali yangu ya mwisho ni ujumbe wako kwa vijana Gen Z ambao wanang'ang'ana kuingia kwa streets ku demonstrate, wewe unaweza kuwapea ujumbe gani?
Vijana hawafai kuingia kwa huko, wanauawa bure. Vijana wanauawa bure, kusema kweli, vijana wanauawa bure. Huyu mtu amesoma. Mtu asome kulingana na college ile ambao anaweza kujifanyia. Industry, serikali ya Kenya ishafukuza ma industry zote. So hakuna njia yafaa vijana watoke. Mtu asome akijua anamalizia. Na ushuru ipunguziwe kwanza, makampuni siegeze katika Kenya.
Okay.
Makampuni zote zishafukuzwa kupitia ushuru. Imebaki hapa mabiashara dogo dogo ndio zimebaki, lakini makampuni zafaa andika hawa vijana ambao hawana knowledge ya kuzaliwa, haziko, serikali ishafukuza kupitia ushuru.
Haziko.
Ushuru kama anaweza teremsha ushuru, basi Itakuwa vizuri.
Itakuwa vizuri. Safi. Kama driver wa tuktuk, umesema hivyo?
Ndio.
Unapitia masaibu gani?
Kwa sasa napitia masaibu, mafuta mnasema mnateremsha, lakini nauli abiria mwenyewe haongezei ile kisosi ya kawaida. Ile mahali ile bei ilikuwa mwaka 2 imepita, hiyo ndio bei ile iko kufikia sasa. Spare, ukienda kwa spare iko juu, oil iko juu, fundi ako juu. So bei na tuna ofisi mingi sana hapa Kenya hazifanyi kazi kama KBL, yani ya kufanya research kila mahali. Ukiangalia bei ya hii kitu inafaa ikuwe bei hii. Leo hii hata wakateremsha bei ya mkate ifike shilingi 5, mkate itabaki shilingi 60, 70. Sababu hakuna ofisi zingine mingi ziko picha na zimefunguka, hazifanyi kazi.
Okay.
Sawa?
Asante sana.
Safi, nashukuru sana. Alikuwa nani?
John Resa Mungwana Haramu.
Ya, nilikuwa na John Mungwana na mimi ni Mr. JB G47. Maoni yako ni gani? Leave in the comment section below. Let me know what you're thinking. See you in the next video.